Swala la ushoga limekuwa kubwa sana katika mtaa huu wa Kuzenza, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, ama kata ya Nyegezi. Mkuu wa wilaya amelipokea swala hilo na ameshauri namna bora ya kulitatua, ambapo amezungumzia swala la kuweka wazi swala hili linapotokea ndani ya jamii.
Ukatili ambao upo sasa hivi kwenye familia hautoki mbali. Ni mjomba katutembelea, kalale na mtoto, anamfanyia vitendo vya ukatili. Ni baba mdogo amekuja, kalale na watoto chumbani, anamfanyia vitendo vya ukatili. Ninaomba jamii ya wana hapa, mtaa gani huu? Hebu tubadilike Kuzenza. Ule utamaduni, amekuja shangazi, amekuja baba mkubwa, amekuja mjomba na mlaza na watoto, hapana. Sasa hivi watu wamekuwa wanyama. Tumeelewana jamani? Sizungumze kwamba tusiwakaribishe, hapana. Tuwakaribishe, muweke hapo sebleni. Na ule utamaduni wa kutembea unakwenda kwa ndugu unakaa mwezi sijui, hapana pia. Unafanya nini? Matendo yanayoripotiwa kwenye madawati ya jinsia, nadhani polisi wako hapa. Asilimia kubwa haji mtu wa mbali. Ni baba mdogo, ni kaka mtu, ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa mjomba wangu. Anakuja kutafuta hapa maisha Mwanza, unamkaribisha kwa nia njema, unampa chumba alale na watoto wako, analala nao, lakini mwende mkafuate. Na nataka niwaambie hayo matendo hayajawepo sasa, yamekuwepo hata enzi zetu. Mimi nakumbuka kabisa nikiwa mdogo, walikuwa wanakuja ndugu wa baba zetu nyumbani kututembelea na mama zetu. Mmelala, unaona mtu anakunyemelea ambaye ni ndugu yako. Zamani hapakuwa na mitandao, ndio maana mambo yalikuwa hayajulikani. Mimi nakumbuka niliwahi kutumwa shambani kwenda kuchuma mahindi. Nikatumwa na kaka yangu wa baba yangu mkubwa. Tumefika huko shambani, ameanza kuniangusha. Shambani huko nampiga ngwaya na mimi ananipiga, nampiga ngwaya mpaka nikamzidi nguvu. Tumeelewana ndugu zangu? Siku moja tumelala ndani mle chumbani. Najitolea mimi mfano ya hai ili muone kwamba mambo ninayoyaongelea. Tumelala chumbani na ndugu yetu amekuja pale usiku kanyemelea na tufuata kitandani kwetu sisi wasichana. Ananiambia njooni mlale huku, njooni mlale huku. Sasa asubuhi sana mama yetu tukiamka alikuwa anatuuliza, mmelala salama, ni changamoto gani umepata? Mimi nikamripotia. Yule mgeni tuliyelala naye usiku alihama kitanda chake akaja kwenye kitanda chetu. Nazungumza mifano iliyo hai, wazazi wenzangu. Dunia hii imekuwa sio ndugu naye muamini anayefanya vitendo hivi. Unampa kijana nipelekee mtoto wangu shuleni, huko huko kwenye shuleni anakofanyia vitendo vyake. Kwenye madaladala tunakowapeleka watoto kwenye maboarding huko. Wazazi sasa hivi mtu akai na mtoto wake, mtoto mdogo tu keshampeleka boarding. Kwa nini umlee mtoto mwenyewe? Unampeleka boarding kule anakutana na makuzi na malezi tofauti. Ninaomba wazazi, hebu tubadilike, twende kwenye malezi na makuzi. Tumejipanga kimkakati kwamba kwa sababu tumefanya utafiti na kugundua kwamba baadhi ya wazazi pia wanashiriki katika vitendo vya ukatili. Na hata pale tunapowakamata, tukisha wakamata unakuta watu wanakuja, mwenyekiti, wanakuja jamii. Oh ndugu jamani, yaishie hapa hapa, huyu ni baba yake mdogo, huyu ni mjomba wake, tutaleta uhasama. Tukipata kesi sisi kule jeshi la polisi tunakosa mpaka ushahidi, kwa sababu wanafamilia mnaamua yaishe sasa, turudi nyumbani. Mtoto kafanyiwa ulawiti, kaharibiwa maisha yake yote, atakuwa ni mtoto ambaye sio mtoto. Mtoto wa kike kaharibiwa, kabakwa, kafanyiwa vitendo ambavyo katika maisha yake yote hata kaa awe kama mtu kama watu wengine. Maisha yake yote wameshaharibu baada ya kumbaka, lakini wazazi wanataka tuyamalize, tuyafanyie nyumbani. Hayo ndio yanayotukabili, matokeo yake tunakosa ushahidi wa kuwafikisha watu mahakamani. Sasa nataka niwatangazieni, madam nimefika hapa. Tulichokubaliana, hii ilikuwa ni ajenda yangu ya kuambieni mwishoni, lakini madam imejitokeza hapa, naomba iwe ni ajenda yangu, nianze namba moja kabisa niwaambieni namna tulivyojipanga na kamati yangu ya usalama. Tukikutwa mtoto kafanyiwa ukatili wa kijinsia, amebakwa au amelawitiwa, huko popote patakapotripotiwa, maana ubakaji mwingi tunaupata kupitia taarifa za wakuu wa shule. Sisi tumesema mtu atakayeanza naye ni mzazi wake. Mmenisikia ndugu yangu? Tumeamua kuanza na mzazi kwa sababu kesi nyingi sana wanaozipoteza ni wazazi. Uzembe mwingi unafanywa na wazazi. Sasa hivi tumesema tukikuta vitendo hivyo ambavyo mzazi atakuwa hajatoa ushirikiano unaostahili, sisi tunamshikilia mzazi kwanza. Maana anatakiwa kuwa ameshiriki vitendo hivyo na ndiye kuwa ameruhusu. Alikuwa wapi mpaka mtoto wake anafanyiwa vitendo hivyo? Ili mzazi awe ndio mshtakiwa wetu wa kwanza wakati tukiwatafuta wazazi wengine. Lengo letu hapa ni kutaka kila jamii Iweze kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo wajibu wake. Kwa hiyo naombeni sana wazazi wa kata mtaa huu tujipange kimkakati ili kukomesha vitendo vya ukatili kwa sababu havikubaliki. Lakini baadhi ya wazazi pia na watoto wameanza kupokea misaada ambayo hata haifahamiki inatokea wapi. Ndio maana unakuta na vitendo vya ushoga hivi vinazaliwa katika nchi yetu kwa kutamani misaada midogo midogo. Na baadhi ya watu wanaofanya vitendo hivi, baadhi yake wanapitia kwenye makanisa, baadhi yake wanapitia kwenye misikiti, kwenye nyumba hizi za maibada, wanakuja kwa kisingizio wanaleta misaada, kwa kisingizio ni dini, watu wanahubiri, ikifika jioni wanafanya kwao. Na huko tumeshajipanga kimkakati kabisa kabisa. Kama kuna madhehebu ya aina hiyo, ninaomba tushirikiane kutoa taarifa, na namba yangu ya simu nitawapeni taarifa hapa ili tuweze kudhibiti, iwe ni msikiti iwe ni makanisa. Tukigundua kwamba kuna vitendo vya ukatili vinaendelea katika madhehebu yetu ya dini, hata kama ni kanisa gani, kwa kweli tutalifungia. Vitendo vya ukatili pia vinafanyika mashuleni huko. Tukibaini kwamba kuna shule ambayo inafanya iwe ni ya binafsi iwe ni serikali, huyo mwenye mmiliki wa shule na hiyo mwenye mmiliki wa hiyo taasisi, kama hata ni mkuu wa shule na mamlaka hizo zinazohusika, tutawachukulia vitendo, tutawachukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo naomba hapa tupeane ushirikiano ili wote tuende sawa sawa.